Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Vika wa watawa, madekano, mapadre, watawa, viongozi vyama vya kitume na sote tuliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Wanaume wa Katoliki, Mwashamu Baba Askofu, nimesimama hapa kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na kwa namna ya pekee nikukushukuru wewe mwenyewe na wote tuliopo hapa, namna ya pekee wanaume wa Katoliki, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho tumeweza kufanya utume wetu kila moja mahali pake kwa miaka hii tunayoelekea 25, sisi kama mapadre na waanzilishi wa kituo hiki kama tulivyoelezwa na moja wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa yote aliyotujalia. Tumebaki mapadre 8, lakini kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu alivyokuwa amepanga, kati ya hao mimi peke yangu ndio nilibaki kule Kondoa, jimbo la Kondoa. Lakini utume ni ule ule na tunaendelea basi kupendana kama hivi tulivyojumuika leo hii katika urika wetu kama mapadre. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, na hasa kwa kutukabidhi mishumaa, kitambua utume tulioufanya. Mishumaa inaendelea kuwaka na inaendelea kuisha, lakini basi inaendelea kutoa mwanga. So mshumaa unakuwa na maana pale unapotoa mwanga hata kama unaisha. Kwa hiyo na sisi ingawa tunazidi kuzeeka, tumuendelee kutuombea tu ili na sisi tusije tukaanza kubweka kama tulivyoambiwa, kama mbwa bwe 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 hivi. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Bado safari tunaendelea ya jubilei, tunaomba basi muendelee pia kutuombea, tuendelee kuchapa utume kwa namna ya pekee. Basi tunawapongeza wanaume wa Katoliki kwa michango mikubwa ambayo wanaifanya kutegemeza kituo hiki ambacho kwa kweli kinazidi kuwa kizuri sana kwa ajili ya michango yenu nyinyi wanaume wa Katoliki. Wanaume wa Katoliki, basi nawashukuru sana tena kwa niaba ya wenzangu. Asante sana baba.